Kwa miaka 5 ijayo, ikipewa ridhaa ya kuendelea kuongoza, ridhaa ya Chama cha Mapinduzi. Yafuatayo ndiyo yatakayofanyika. La kwanza, kilomita zilizobaki, kilomita za SGR zinakamilika mwakani. Treni ya umeme inakamilika mwakani, kilomita 37. Yaani hapa napo treni ya umeme itakwenda kabisa. Na unajua mwendo wa treni ya umeme ukipiga fyup imeenda hiyo, au sio? Kwa hiyo inakamilika na Wasukuma wa Isaka nao wataona mwendo huu mkali mkali, sawa sawa. Lakini la pili, vituo vya afya vipya viwili vitajengwa. Vituo vya afya vipya vingapi? Viwili. Na kimoja kitajengwa Segese na kingine kitajengwa Manase, sawa sawa. Lakini pia tutakamilisha ujenzi wa madarasa 112. Ujenzi wa madarasa 112. Lakini pia maabara 20 mpya zitajengwa. Maabara 20 mpya zitajengwa katika shule zetu. Lakini pia mabweni 21 kwa ajili ya watoto wetu katika sekondari yatajengwa. Lakini pia mabwalo 10 ya chakula yatajengwa katika shule zetu. Kuna ubaya hapo? Watu wangapi wamekasirika na mipango hii ya maendeleo? Wangapi wamefurahi? Vigelegele na makofi. Lakini vile vile kwenye eneo la kilimo, skimu za umwagiliaji zitaongezwa kutoka 15 mpaka 20, kutoka 15 mpaka 20. Lakini vile vile masoko yetu yataongezwa kutoka 1 mpaka 3, masoko ya bidhaa za mazao kutoka 1 mpaka 3. Lakini maghala ya kuhifadhia nafaka na vyakula yataongezwa kutoka 70 mpaka 90, kutoka 70 mpaka 90. Lakini kwa kutambua eneo hili la wafugaji, majoho mapya 10 yatajengwa. Majoho mapya mangapi? 10 yatajengwa. Lakini pia tutaboresha barabara zetu na tutaboresha upatikanaji wa umeme nyumba kwa nyumba. Upatikanaji wa umeme nyumba kwa nyumba.